Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Marekani imezamisha meli 9 za kijeshi za Irani, akisema baadhi ya meli hizo ni kubwa na muhimu. Aliongeza kwamba zile zilizobaki pia hivi karibuni zitakuwa chini ya bahari. Katika shambulio tofauti, makao makuu ya jeshi la majini ya Irani yameharibiwa vibaya kwa kiasi kikubwa, alisema Trump, huku akiongeza kuwa jeshi la majini la Irani linaendelea kufanya kazi zake. Tangazo hili limekuja katikati ya ongezeko la mashambulio ya kijeshi yanayofanyika katika Ghuba ya Oman na maeneo ya karibu. Marekani imeeleza kuwa operesheni hiyo inalenga kuharibu uwezo wa kijeshi wa Irani, ikiwa ni pamoja na jeshi lake la majini na makombora yake, na kuzuia hatari zinazoweza kusababishwa na shughuli za kijeshi za Irani. Kwa upande mwingine, Iran imeendelea kushambulia maeneo ya kijeshi ya Marekani na ushirika wake kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani. Mashambulio haya yamesababisha vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu katika eneo hilo, huku hali ya amani ikiwa bado ni tete. Rais Trump ameonya kuwa Marekani itaendelea kushughulikia meli nyingine za kijeshi za Irani na kuendeleza operesheni za kuharibu uwezo wa kijeshi wa Irani. Hali hii ya mgogoro imevutia taharuki kubwa kimataifa, huku mataifa mbalimbali ikitoa wito wa kusitisha mapigano na kuanzisha mazungumzo ya diplomasia ili kuzuia mgogoro mkubwa zaidi. Irani kwa upande wake bado hajathibitisha kikamilifu kwa upande wake idadi kamili ya meli zilizozamishwa, ingawa tayari imethibitisha kwamba takriban meli moja ya kijeshi ya Irani imeharibiwa na kuzamishwa. Marekani inasema operesheni zitaendelea huku hali ya mgogoro ikitishia kuenea zaidi katika eneo la Ghuba na kusababisha wasiwasi wa kimataifa.